Leo kwenye kiti cha mchambuzi tupo hapa kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma kuweza kutoa madini, hasa madini ya michuano ya AFCON ambapo jana zilichezwa nusu fainali mbili. Nigeria walicheza na South Africa, wakati huo Ivory Coast walicheza na Congo. Na tukianza kwenye mchezo wa South Africa na Nigeria, ulikuwa ni mchezo mgumu mgumu sana, mchezo ambao ulienda mpaka kwenye mikwaju ya penati. Na tukiziangalia timu zote mbili, South Africa jana walicheza vizuri sana. Nilipenda namna ambavyo South Africa walikuwa wanafanya build up yao, hasa Kekana, Mvala pamoja na Mokoena na Modiba, jinsi ambavyo walikuwa wanatengeneza muundo wa 4+2 kwenye kuanza kufanya build up ya South Africa. Walikuwa wanafanya vizuri sana wakati South Africa wanaanzisha mpira, hao watu wanne walikuwa wanahusika vizuri sana kwenye kutengeneza mashambulizi ya South Africa. Lakini South Africa ilikuwa wakitoka hapo waliweza ku outshine Nigeria kwenye eneo la midfield, kwa sababu mtu kama Zwane alikuwa anashuka chini kwenye kuweza kuchukua mipira. Nafikiri Somebody Tefilo pia walikuwa wanajitahidi kucheza nyuma ya migongo ya safu ya kiungo ya Nigeria ya watu watatu, kwa sababu Nigeria mara nyingi walikuwa bila mpira wanazuia na watu watano. Kwa tafsiri walikuwa wanaanza watu wawili au walikuwa wanazuia kwenye mfumo wa 2-3-5. Kwa hiyo Zwane na Sofilo mara nyingi muda mwingi walikuwa wanajitahidi kusimama kwenye mstari wa tatu, wa pili wa Nigeria wana wachezaji watatu, wao walikuwa wanasimama nyuma yao, lakini kuna muda walikuwa wanakuja mbele yao kwa sababu ya kuchukua mipira ili waweze kuipeleka kwa mtu kama Percy Tau, mtu kama mshambuliaji wao Makgopa. Kwa hiyo kwa mazingira hayo South Africa walicheza vizuri, waliutawala mchezo na wakatengeneza nafasi nyingi sana. Nigeria mara nyingi kwenye AFCON hii bila mpira tulikuwa tunawaona wanazuia kwenye muundo wa 2-3-5, na jana walikuwa hawazuii vizuri kwa sababu laini ya mbele kabisa Victor Osimhen na Ademola Lookman kuja kwenye laini ya viungo watatu walikuwa wanaacha space kubwa sana hapo katikati, ambayo kimsingi South Africa walikuwa wanaitumia vizuri kwenye kutafuta vyumba vya kufanya passing. Lakini pia laini inayofuata, laini ya wachezaji watatu pia ya Nigeria ilikuwa inaacha space kubwa sana na laini yao ya walinzi watano ambao walikuwa wako mbele ya goli wakimlinda goalkeeper wao Stanley Nwabali. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo wa South Africa hasa kipindi cha kwanza walitawala sana, walitengeneza nafasi nyingi, ingawa changamoto kubwa ilikuwa ni namna ambavyo Percy Tau pamoja na Makgopa kuweza kuzitumia nafasi ambazo walikuwa wanazipata mbele ya goli la Nigeria. Hiyo ndio ilikuwa ni changamoto kubwa. Lakini kipindi cha pili mechi ilibadilika. Victor Osimhen kwa upande wa Nigeria alikuwa na mechi bora jana, jinsi ambavyo alikuwa anasumbua ma center back wa South Africa, sana sana Mvala na Kekana, na hata penati ambayo Nigeria waliipata ni kwa sababu ya jinsi ambavyo Victor alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuhangaika kwenye sanduku la mwisho la Nigeria ambalo ndo eneo lao la ushambuliaji. Lakini Nigeria baada ya kupata goli, muda mwingi tulikuwa tunaona wanazuia kwenye muundo wa 5-4-1. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha wanazi close space kuanzia kwenye eneo la kiungo kurudi nyuma ili wa South Africa wasiweze kupata nafasi. Na South Africa baada ya kugundua kwamba Nigeria wanazuia kwenye hiyo 1-4-5, wao wakawa wanashambulia kwenye 2-2-6 kwa ajili ya kuwa na namba kubwa ya wachezaji ambao wanaweza kutengeneza matendo mengi ya kiushambuliaji mbele, na iliyosababisha mpaka South Africa hayo mazingira ya kushambulia kwenye 2-2-6 kupata mkwaju wa penati ambao Mokoena alifunga. Kwa hiyo mechi ikaisha kwa sare ya 1-1, wakaenda kwenye dakika 120 na kwenye mikwaju ya penati Nigeria wakashinda kwa penati 4-2, na Williams jana alishindwa kudaka penati kwa sababu Nigeria walikuwa bora kwenye kupiga penati, na hivyo basi Nigeria wamepata nafasi ya kwenda kwenye hatua ya fainali ambao watacheza na Ivory Coast. Kwenye mechi ya Ivory Coast na Congo ni mechi ambayo Congo walikuwa pua sana, kwa sababu Ivory Coast jana waligundua mara nyingi Congo bila mpira wanapenda kuzuia na idadi kubwa ya watu, kwa sababu Congo bila mpira mara nyingi wanapenda kuzuia kwa 4-5-1, na Ivory Coast walichokifanya ni kuhakikisha kwamba wapiti katikati mwa uwanja, wanapita pembeni ambapo alikuwa Simon Adingra, alikuwa mtu kama Maxi Gradel, lakini pia Ivory Coast walikuwa wanatumia mafullback wao wa pembeni, Kokani pamoja na Singo kwenye kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira ya kupiga cross nyingi pembeni mwa uwanja, kwa sababu Ivory Coast walikuwa wanafahamu fika Sebastian Haller ni mzuri sana kwenda hewani kwenye kutumia tunasema mipira ya juu, aerial balls, na so far walifanikiwa kwa sababu Sebastian Haller alifanikiwa kupiga baadhi ya vichwa mipira ya juu, lakini hata goli ambalo Sebastian Haller alifunga ni kwa sababu Ivory Coast walifaidika na namna ambavyo walikuwa wanatumia upande wa kulia na kushoto kwenye kutengeneza overloads na kwenye kupiga cross, na mwisho siku wakashinda ushindi wa goli 1-0 na wamefanikiwa kwenda fainali. Watacheza na Nigeria na itakuwa ni mechi ngumu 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 sana. Kwa hiyo kwa kifupi, hayo ndio yalikuwepo leo kwenye kiti cha mchambuzi, hasa kwenye michuano ya AFCON 2023.